Tanzania. Bwana, kila Jumatano wage na kuwaga nzuri sana katika upande mzima wa mchezo wa mpira wa miguu, hususan nazungumzia SODO. Hivyo basi, kuna SODO Cup. Kitu sichokielewa ni kwamba wasanii wa Singeli pamoja na maproducer na ma DJ waga wanakitifua kila Jumatano, na leo itatifuliwa vikali sana. Bonge moja la bori tutaenda kulishuhudia hapa, wasanii wa Singeli pamoja na ma DJs na maproducer. Ukitaka kuona mtanange mzima bwana, usikae mbali na Kwaro TV, kwa sababu zuri ya mazuri yote yanapatikana humu. Wewe ni mtu bora mwenye ubora, tunahakikisha kwamba unapata habari bora yenye ubora na taarifa zilizonyooka pamoja na burudani pia. Mtanange mkali unakuwa unapigwa hapa hapa ndani ya Msufini, ma DJs, ma producer pamoja na wasanii wa Singeli. Kaa pamoja na mimi ndani ya Kwaro TV, naitwa Jacob Bebe Baby aka Daddy Boo, Uncle Jacob. Ai. E bwana, kama nilivyokuambia kwamba leo ni mtanange kati ya wasanii wa Singeli pamoja na maproducer na ma DJs wa Singeli. Na hivyo basi hapa nipo na kati ya wasanii wa Singeli ambao naye pia mojawapo tutaona katika ile first 11 ambayo inacheza ndani. Anafahamika kama PK Mr Konki. Ni aje mzee?
Bwana fresh mzee.
Utawala mwingi.
Kama kawaida.
E bwana, kwa tangu ulivyoanza huu mchezo leo una mechi kama ya ngapi wewe kuweza kucheza toka ligi ianze?
Toka ligi ianze zimechezeka mechi 10 na mechi ambazo mimi nimeshiriki kucheza ni mechi 9, na katika mechi hizo wasanii walishinda mechi 3, ma DJ wameshinda mechi 3 na suluhu zilikuwa ni 4. Kwa hiyo leo kama tunaenda kumtafuta mshindi wetu ni nani ambaye anaenda kushikilia uongozi wa ushindi katika mechi hizi.
Bwana, wewe ni mchezaji, si ndivyo? Na mchezaji unaambiwa mbali na yeye kuweza kucheza, wapo ambao raia yake ambao anawakubali. Kati ya wasanii na ma DJs na maproducer, wapo ambao unaona wana moto sana?
Moto upo kwa timu zote mbili kwa sababu wachezaji wote wanacheza kwa spirit, kila mtu anataka ushindi, kila mtu anapambania timu, ni timu ni timu. Unaweza kushangaa huku kuna DJ ambaye anampigia mziki msanii yupo kule, lakini kwa muda huu kidogo anakuwa kama hawajuani wala hawatambuani. Yeah. Watu wanapambana sana, wote timu zote mbili wachezaji wapo na wanapambana sana.
Kwa jinsi mlivyojipanga na timu yenu nzima kikosi leo, matokeo ya kwako wewe unaonaje leo? Wewe unaonaje? Mnakaa na kaa.
Kikosi chetu leo kimetimia kwa sababu mechi kama mbili tatu nyuma nilikuwa nakosa watu wangu muhimu, lakini leo wote ninao. Yaani kikosi leo kipo full, tumetimia.
Ma DJs na maproducer wanakula ngapi za ushindi, yani ngapi za moto?
Mechi yetu ya mwisho kushinda tulishinda 6-2. Kwa hiyo leo nahisi watu ambie kitu anaweza kala hata 10.
Kwa hiyo anaweza kagonga hata 10.
10 mapema sana, mapema.
Oya, anaitwa PK Mr Konki. Utawala sana mwanangu, hizo hapo. Niko na producer anaitwa Bani Music upande wa maproducer. Inakuwaje mtaalam?
Poa poa, niambie mzee.
Kama kawa, utawala mwingi.
Utawala mwingi ndugu yangu.
Bwana, wewe ni mechi ngapi unashiriki toka ligi ianze?
Hii ndo ya kwanza kwangu mimi.
Kwa hiyo ndo ya kwanza unashiriki kabisa.
Ya kwanza kabisa, lakini kwenye kikao nini michango yote nashiriki kama kawaida, ila kucheza ndo ya kwanza.
Uwanjani ulikuwa unakujaga?
Uwanjani nilikuwa nakujaga.
Kasoro nafasi tu ya kucheza. Okay, kwa jinsi ulivyoona toka ligi inaanza mpaka leo hii, unaona moto unakuaga wapi sana? Kwa wasanii unakuaga kwa ma DJs na maproducer? Wapi mnakiwasha sasa, wanawakiwasha?
Kwangu mimi naona wote wote, kwa sababu wote wote nani moto unawaka, kwa sababu kila mtu anataka kushinda, umeona? Lakini siwezi kutetea timu yangu kwa sababu moto wote wote wana nguvu na wote wanapambania goli.
Bwana, nilikuwa na PK hapa. PK akatamba akasema kuwa nyie vibonde wao mechi iliyopita walitoka kuwakamua 6-2. Hii leo mnaweza mkawekwa hata 10, hiyo wasiwasi na hilo hana, alafu 10 mtungi. Wewe unasemaje?
Leo tumejipanga vizuri kwa sababu hadi leo nimeingia ndani utaona mwenyewe, yani nimejipanga vizuri sana.
Namba ngapi unacheza?
Mimi nacheza kati hapa namba 8.
Kwa hiyo hakikisha mambo yanaenda sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Au sio?
Yeah.
Basi utawala sana. Sisi tuko hapa Kwaro TV tukiendelea kuangalia mtanange huu, si ndivyo hivyo?
Sawa sawa, pamoja sana.
Poa gang baba.
Poa poa.
Hapo nani huyo?
Niko na Fido Mgaigai. Bwana, ligi inaonekana iko tough sana. Mechi ya ngapi toka ianze wewe?
Kwa haraka haraka hii naona kama ni ya 8 hivi kwenda ya 9, kwa sababu tumepiga game nyingi sana. Tulipiga dabi ikawa 4-4, tukapiga juzi ya 9, hii ni ya 10. Yote ilikuwa wiki iliyopita.
Zote umeshiriki?
Zote nimeshiriki. Mimi nilishiriki almost kama 8 hivi. Leo tumekutana Msisiri na tuna interval sawa magoli. Walishatupiga 6-2 na sisi tukawapiga 6-2 game ya juzi iliyopita, acha hii hapa iliyopita. Ya mwisho ilikuwa inatafuta mshindi nani, ikatoka draw. Leo ndo tunatafuta mshindi. Kwa hiyo dabi ya leo ndio itaongea nani mkali. Kwa hiyo angalia vizuri dabi ya leo.
Kikosi chako unakiaminia kabisa kwamba italeta matokeo chanya?
Wale jamaa sio tu kwenye mic, hata kwenye mpira wako vizuri. Yaani nina kikosi ambacho kinaaminika. Kwa mfano kule nyuma nikimtupa Nagwa leo, nikimtupa Msomali pale chini, nikimweka PK juu, nikimweka Sakadeile katikati, nikimweka Samasi apiti mtu na uhakika kabisa. Mimi kama kawaida yangu huwezi kukosa goli hata moja mitatu. Waga sikosi, mimi ndo goli geta hao. Kwa hiyo angalia sana mipira ya Eda, lakini lazima nioge niokote kwa sababu uwezo ni mkubwa, sio unanielewa?
Au na kimo kinaruhusu?
Kimo kinaruhusu, lakini hata hivyo nina professional sana kutumia Eda. Sijui inakuaje, lakini hata mguu unakaa vizuri.
Bwana, niongea na Bane. Bane akasema kuwa leo lazima kinuke kwa sababu yeye hajawahi kucheza mechi hata moja, japokuwa kahudhuria mechi karibia zote. Lakini anasema hii ya leo mpaka kaingia ni kwamba Bani atabani sana. Wewe maoni yako nini kwa Bani?
Dakika 90 zitaongea kama ni Bani, itabani ama Bani itakuwa mbovu, mwisho wa siku tena kwenye flash. Dakika 90 zitaongea.
Anaitwa Fido Mgaigai.
Yeah. Yo, OG original man Batman, you know, so bad boy, you know. Yeah.
Bwana, inakuwaje mtaalam?
Shwari, vipi kaka?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, wewe ndio kiongozi wa msimamizi wa mchezo huu wasanii wa Singeli, maproducer pamoja na ma DJ, si ndivyo?
Ndio.
Wewe mtanange huu ni wangapi unaochezesha?
Huu mtanange wangu wa pili.
Wa kwanza ulikuwa upi?
Ni nani kwa Nanasifu.
Au uliona Nasifu ambayo ilikuwa matokeo ngapi ngapi?
Toka 3-0.
3-0. Wapi wanachezaga rafu sana, waga wanazinguaga watata watata.
Wasanii wanacheza sana rafu.
Wasanii wanacheza sana rafu ongo.
Sana rafu, wanaonea sana ma DJ.
Basi fresh mwanangu, dakika 90 nitaangalia vizuri sana unavyochezesha. Nimepata sifa zako na hakika kwamba leo Kwaro TV imekuja hapa ili iweze kuangalia mchezo huu pamoja na mchezeshaji pia.
Haina tatizo. Tupo pamoja.
Bwana, unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Daniel Samuel Kimaya.
Asante sana. Okay, ni Kwaro TV, tuko ndani ya viwanja vya Msufini. Leo ni SODO Cup, wasanii wa Singeli, maproducer pamoja na ma DJs. Tulia hapo hapo.